Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo tunamalizia waraka wa Mtume Yakobo, na Yakobo anawaambia Wakristo wa pande za Palestina. Wakati anamalizia barua yake anawaambia kwamba kila mwenye shida, mwenye tatizo na amlilie Mungu, mwenye furaha na asali na aimbe zaburi, amnyanyue Mungu. Mwenye shida yoyote basi amkimbilie Mungu. Anasema pia tusameheane, tuungame dhambi zetu. Lakini pia anasema tuige mfano wa Eliya. Eliya ambaye alivyokuwa na matatizo, alipopata changamoto ya kukimbizwa, yeye alimlilia Mungu na Mungu akamsikia. Yakobo anataka watu wawe na matumaini, wamtumainie Mungu, shida zao zote, changamoto za dunia zipo, na anajua kabisa wa kuzisaidia kuzitatua ni Mungu. Ndugu zangu, ujumbe huu unatufaa na sisi hapa duniani. Hamna siku tafika tuseme shida zimeisha. Kila mmoja ana changamoto zake, kila mmoja anapitia magumu fulani. Lazima tujifunze kumkimbilia Mungu, tuombeane. Kuna ambao ni wanaumwa, wagonjwa, kuna ambao wamejikatia tamaa, kuna ambao wana madeni makubwa, kuna ambao wana watoto wakorofi, kuna ambao wana ndoa ngumu, waume wagumu, wake wagumu, kuna ambao ndugu ni wagumu, ujirani mbaya. Yaani changamoto ziko nyingi sana. Biashara haziendi, kusoma wengine wanaosoma hawaelewi, kuna wengine hata hawana amani. Yaani haya yote lazima tujifunze kumkimbilia Mungu. Lakini pia Yakobo anatuambia tuombeane. Tuombeane, tusiwe tu watu wa kufurahia pengine maanguko ya wenzetu au dhambi za wenzetu au mateso yao. Sisi jamani, tujenge ile dhana ya kuombeana. Tutiane moyo, tuombe watu. Tukiona watu wanaoteseka, tuombe. Hata unapoangalia TV unaona sehemu kuna vita, watu wanapigana, unaona wakimbizi wamebeba mafurushi wanakimbia. Usifikiri wale sio wanadamu, ni wanadamu kama wewe. Lazima upige goti, wewe ambaye una amani uwaombee, Mungu aweze kuwasaidia. Unafikiria mtu anapofukuzwa nyumbani kwake harudi tena, nyumba yake imebomolewa, eneo lake hata halielewi tena, hivyo unafikiria anajisikiaje? Lazima kweli tuombeane, tuombeane. Wapo ambao wanaumwa, lakini pia tuwaombee wale watu wenye kazi sensitive. Kwa mfano dereva anayeendesha abiria karibu 60 na kitu, alibeba roho za watu, lazima aombewe. Na dereva, kabla hujaanza safari, ombea pia abiria wako. Hospitalini, madaktari lazima tuwaombee. Wale wanaoshika, wanaowapasua, wanafanyia watu operation, kwa kweli ni vitu sensitive, lazima kuomba, kuwaombea. Na wewe daktari, waombee wagonjwa wako kabla hujaanza kazi. Wewe kiongozi pengine wa serikali, lazima tuwaombee watu kama hao wanaofanya maamuzi. Ni uamuzi wa watu wengi. Wakifanya vibaya watakosea, watu wataumia. Kwa lazima tuwaombee, hata tumuombee rais wetu, tuwaombee mawaziri, wabunge, wale wote wenye madaraka ambao wana maamuzi juu ya watu, wasije wakakosea, kwa sababu wakikosea wataumiza sana watu. Kwa hiyo tuwe ile dhana ya kuombeana, tuombeane, tuwakabidhi kwa Mungu ili Mungu aweze kuwasaidia maamuzi yao yaweze kuwabariki watu na wao wenyewe pia waweze kubaki pia kwa amani. Kuongoza watu wengi sio kazi rahisi, ni kazi yenye lawama na kuangaliwa, wanaangaliwa na macho ya watu wengi, kukosolewa mara nyingi na watu ni vitu vya kawaida, lakini basi Mungu aendelee kuwatia moyo, wasikate tamaa. Maanake wengine wenye roho ndogo wanaweza kaona ni kazi ya mateso sana. Basi Mungu awatie pia moyo, lakini na wale wanaoongoza waombe pia wale wanaowaongoza, wajue kabisa kuongoza watu wengi pia sio kazi rahisi. Kwa ndugu zangu, tuwe watu wa kuombeana, tuombeane. Yule aliyetenda dhambi amkimbilie Mungu, yule mwenye shida amkimbilie Mungu. Na katika somo la Injili tunasikia watoto wanapelekwa kwa Yesu na mitume wanawazuia. Hapa Yesu anatufundisha tusimbague mtu yoyote. Tusiwe watu tu wa kuambatana na watu wakubwa na kuwaacha wale wanyonge. Tuwe watu wa kuwapenda watu wote. Lakini pia tusiwanyanyase watoto. Tuwapende watoto. Watoto wanaweka memory, wanaweka kumbukumbu. Watakumbuka tu kile tulichowatendea, wanakumbuka. Na ni watu wanyofu. Watoto ni watu wanyofu, wanakuwa na imani na wewe. Ni rahisi ukimkwaza, ni rahisi na kukwazika. Basi tuwaombee watoto pia, tuwapende na tukae nao. Wale ambao hawapendi watoto na ambao pengine wanafanya ubaguzi, wanabagua watoto wa watu wengine, sio jambo jema. Sisi tuwapende watoto, tuwafundishe kinyenyekevu, tusiwakwaze, na tukemee pia vitendo vibaya wanaotendewa watoto na watu wazima. Hii ni kwenda kinyume na wakati Yesu asema waacheni waje kwangu. Siku hizi watu wengine hawaaminiwi hata kukaa na mtoto wa mtu, kwa sababu Umezuka tabia mbaya sana. Kwa hiyo tuwaombee watu wenye roho hizi za kiovu, wanaowaumiza watoto, wanaowafanyia unyama, waweze kuacha. Na wale ambao wanawapiga watoto kupita kiasi, wazazi wanawapiga mpaka na mawe, fimbo kubwa, wanapiga kwenye masikio bila kwa hasira. Kwa kweli hii sio ile dhana ya kusema watu acheni watoto wadogo waje kwangu. Sisi tuwe na dhana ya kitofauti, tuwe kama Yesu, tuwakaribishe watoto, wakikosea tuwaonye kwa upole ili waweze kujifunza. Nakutakia siku.